Hivi niko na Amini Mwinjuma, ni mmoja kati ya wasanii na mashabiki kindakindaki wa Simba. Shwari.
Shwari kabisa, afe kipa afe beki, shabiki kindakindaki kabisa.
Mchezo wa mtani wa jadi wa Ngao ya Jamii mlipoteza dhidi ya Yanga. Sasa mnaenda kwenye mechi ya kwanza ya ligi kuu inakutanisha dabi. Mmejipangaje kuhakikisha sasa mnaficha ficha yale yaliyotokea nyuma?
Cha kwanza sisi tulichojipanga ni kushinda. Tumejipanga kushinda kwa sababu mbinu na michezo na aina wanachokifanya tumeshakitambua tayari, walichokifanya kwenye Ngao ya Jamii tulishakitambua. Kwa hiyo tumejipanga kwenda kushinda. Kwa hiyo ushindi uko pale pale. Kwa hiyo tarehe 11 wasihesabu kabisa kama wanashinda. Yaani wao wahesabu wanaumia.
Yanga wakitizama performance ya Simba haiwatishi sana, tofauti kama Simba mkitizama performance ya Yanga, kwa sababu licha kuwa mmepita katika hatua makundi, lakini mlipoteza mchezo ya mkiwa nchini Zambia. Rekodi hiyo haiwatishi nyinyi kwenda kuwakabili Yanga?
Hapana. Rekodi hiyo haitutishi kwa sababu kocha pia amepata nafasi baada ya gemu ya Zambia, amepata nafasi ya kuweza kurekebisha matatizo madogo ambayo yalitokea uwanjani na siku nyingi mpaka sasa hivi kuelekea katika dabi. Kwa hiyo nafikiri matatizo yaliyotokea tayari kocha atakuwa kasharekebisha na kuna mabadiliko makubwa yatatokea pale. Kama ukiangalia kocha ana muda mchache sana, lakini timu imeweza kubadilika. Naona kila mtu anaonyesha uwezo wake kupitia kipaji chake alichokuwa nacho, na kocha ndio anasababisha kila mtu aoneshe uwezo wake. So mabadiliko yapo makubwa. Kama tulipoteza Zambia, basi naamini marekebisho tayari kashayafanya na yale makosa madogo madogo atakashamalizika. So Simba nayo ipo clear.
Kupitia katika peji ya msemaji wa Young Africans na Haji Manara alisema mmeanzisha figisu figisu ni kama design ya kuwatoa kwenye mchezo vile. Kwa kuamini mnahisi ni kweli mnaanza kuleta noma nje?
Mimi nafikiri Mwasiti. Sisi hatuna figisu figisu. Sisi hatuna figisu figisu na hatuna watu wa figisu figisu. Simba wanasimama katika haki, au uongozi unasimama katika haki, uongozi unasimama katika sheria. Umenyelewa, wanafuata sheria. Kitu fulani kinatakiwa kifanyike, kinafanyika katika sheria gani, kifungu gani? Nafikiri Simba ndo wanasimama hapo. So hakuna figisu figisu ili tuwatoe mchezoni au mechi iahirishwe, no, hapana.
Naamini mtaenda kuwafunga Yanga na kukaa kilele cha ligi kuu.
So tunaamini tunaenda kuwafunga mzee. Hizi ngapi hizi? Zingatia, mimi naitwa Amini Mwinyi Mkuu, zingatia jina la mwisho Mwinyi. Wamekufa tatu.
Sawa. Umesema goli tatu, ulitamani goli zako kuone nani anatikisa nyavu?
Kiukweli kwa goli za Jumamosi viungo ndo watafunga sana magoli pale. Viungo ndo watafunga sana magoli. Viungo wa pembeni na kiungo wa katikati pale. Yeah.
Moto wa Mayele mmeuona?
Baba, Mayele anafichwa. Yaani wewe hutoamini macho yako. Mayele atafichwa vibaya sana. Yaani hutoamini macho yako.
Bwana brother, niseme asante.
Bwana asante pia.